Mnaweza kuketi. Viongozi, wananchi wote ambao wamefika hapa, Waislamu wote wamefika. Salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Tumerudi tena, hii sijui ni mara ya 10 mimi kuja hapa kukaa na nyinyi hapa kwenye Eid Baraza. Kila mwaka mimi nakuja hapa, na mimi nimekuja kujiunga na Waislamu. Maana yake najua nyinyi mmetoka katika mwezi takatifu ya Ramadhan, ndio sababu baba amefika. Na mimi nasema tunaheshimu sana dini ya Kiislamu. Nimesema mimi mwenyewe nimesoma mambo ya Kiislamu sana. Quran nimesoma kutoka Alif Lam Mim mpaka Al-Bakara. Naelewa sherehe ya Kiislamu. Najua pembe tano muhimu ya Kiislamu. Pembe tano. Ya kwanza ni pembe ya kumcha Mungu. Ya pili ni swala, ambayo mpaka uswali mara tano kila siku: Alfajir, alasir, adhuhur, alasir, magharib, isha. Ya tatu ni ile ya kutoa zaka, kusaidia wale ambayo hawajiwezi. Wa nne ni ya hija. Alafu ya tano ya kufunga Ramadhani. Si mimi naelewa vizuri? Kwa hiyo mimi najua ya kwamba Waislamu ni watu ambao ni waaminifu. Wakisema tutafanya hii, tunafanya. Wakati ile ingine tulikuwa hapa na shirika na saa chama ya IPK, Islamic Party of Kenya, walijaribu kubuni hapa. Tukiwa hapa na Maulana Umar Mwinyi tulikuwa naye hapa. Sheikh Professor Rashid Mzee tulikuwa naye hapa. Na wakati hiyo tulipokuwa tunapigana na ile utawala ya kidhulumu na ya kimabavu, tulikuwa tukisema takbir, takbir, takbir. Waislamu walichangia kabisa kikamilifu katika harakati ya ukombozi ambayo imeleta katiba mpya. Wakati tulikuwa tunapigania hii katiba mpya kule Bomas of Kenya, wengine walipinga sana mambo ya kuweka ile mahakama ya Chief Kadhi, Kadhi's Court. Wakapinga haitakikani iwe kwenye katiba. Lakini sisi tumesema imekuwa hapa kwenye katiba tangu kabla ya uhuru mpaka baada ya uhuru, na haijadhuru Mkristo. Tukapigana mpaka tukaweka Kadhi's Court na ofisi ya Chief Kadhi katika katiba yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Waislamu. Ni majengo zingine ambazo zimejengwa ambazo ziko Kombo na kadhalika. Lakini mimi nasema kitu muhimu zaidi ni kuheshimu katiba. Shida tuliko nayo ya kwamba wengi serikali ya juu na hata bunge haiheshimu katiba. Ndio sababu tuko na shida. Hapa kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Upande ya elimu haijagatuliwa, Lakini matibabu imekatiliwa, mambo ya miundo msingi imekatiliwa, mambo ya ukulima imekatiliwa na kadhalika. Lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Ndipo kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, tunataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000, 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe, na wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa. Vituo vya matibabu zijengwe vizuri na dawa ziwe huku ndani yake. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, hapana sukumana. Huyu ni ndugu yako, akichaguliwa sawa, kama wewe mchaguliwa ni sawa, manake chama ni yenu, ama sivyo? Ama sivyo? ODM, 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 ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunaomba dua ifanyike kabisa. Tuombe dua. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina sallam. Allahumma rabbi sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif. Rabbi ihfazna min kulli bala'i wasturna min kulli aib bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.